Mchungaji kazi yake ni kukuchunga, kuangalia mahali fulani pana simba, kuangalia mahali fulani pana mbwa mwitu, kuangalia mahali fulani kuna kitu gani. Yeye ndiyo kazi ya mchungaji, sio wewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajanielewa. Sikiliza, ukizaa mwanao, mwanao wala hana habari ya kuangalia nani ni adui, hana habari ya kuangalia kwamba naweza nikazulika. Yeye mtu yote anaona ni furaha, mahali popote anacheza anafurahi. Lakini we mzazi, ndio macho yako na akili yako masaa 24 iko kwa yule mtoto. Haleluya! Akienda kwenye jiko la moto, ai, kamata huyo, kamata, rudisha, kamata, kamata, unakamatwa, unarudishwa. Akishika kisu, kamate kisu, anaweza akajichoma, wanakamata, wanarudisha, kwa sababu huyo ni nani? Ni mzazi. Na vile vile wale waliochunga, walioishi kijijini, ukichunga ng'ombe au mbuzi, usifikiri ng'ombe atakuwa na muda wa kuangalia hivi huyu anapotupeleka ni salama. Eh bwana ng'ombe, hebu angalia ng'ombe mwenzangu ni salama. Hapana, yeye anaenda tu, lakini wewe unayechunga ndio kazi yako sasa. Unaangalia anakula mahindi ya watu, je, anakula nini huyu? Je, itakuwaje? Ndio maana Yesu anasema mimi mchungaji mwema, mimi ndiye mwenye malisho ya kukulisha wewe kondoo. Haleluya! Maana yake ni kwamba yeye ndiye mchungaji atakaye kuangalia wewe usiku na mchana na kutafuta namna ya kukulisha, ni yeye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtoto anamtegemea mama, mama anamtegemea baba alete chakula, baba na yeye anamtegemea Mungu alete riziki. Wakati wote mlaumu wanaume bure tu. Hey, angalia wanaume wenzako wanaleta nyama, wewe hujaleta. Hiyo yeye sio kazi yake. Hata wanaoleta nyama sio kazi yao. Haleluya! Hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Lakini Yesu anapoingilia kati anasema mimi nitajua cha kukupa na mimi nitajua kitu gani nisikupe, kwa sababu vitu vingine utavitaka kwako vitakuwa ni moto. Haleluya!
Amen.
Na kwenye wokovu hatujawahi kujuta. Kwa hiyo Yesu ambaye anasema yeye ndiyo mchungaji mwema, ambaye anatuchunga sisi kama kondoo, anatuongoza kama kondoo, alitupa tofauti ya mwizi na tofauti ya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Najua mna mambo mengi, mna vitu vingi, na leo kwa sababu ya muda nitazungumza kwa uchache sana. Mna mambo mengi, mna vitu vingi, lakini katika hayo Yesu anasema yeye ndiyo suluhisho la hayo, yeye ndiyo suluhisho ya hiyo changamoto, yeye ndiyo suluhisho ya hiyo shida, yeye ndiyo suluhisho ya hayo maisha ulionayo. Yeye Yesu ndiyo anasema. Haleluya! Ambayo Yesu huyo yuko ndani yetu sisi, ambaye sasa tunasimama tunamhubiri usiku na mchana, ili kusudi watu na wenyewe wamkubali, wamuone nani? Yesu. Sikiliza, kuna wengine wanakula chakula kizuri tu, lakini kila akienda kupima anaalisha. Yuko mama mmoja ana nyumba kubwa, yaani ukiingia humo ndani kama uzunguni, lakini kila ukienda kupima wanaumwa UTI. Haleluya! Kwa sababu hawana mchungaji mwema ambaye atasimama na kuangalia pepo ile UTI inatokea kusini magharibi likafukuzwa. Hakuna. Kwa hiyo shetani anapoangalia anakuona mweupe. Sikuwa nimsikia mtu mmoja anaongea na mwenzie, wanaongea, kuna mtu amewauzi kazi, wanasema nakwambia tutamshughulikia na tuone na kinga gani hiyo isiyoingilika. Haleluya! Wanajua kama watu wana kinga, lakini zipo kinga zinaingilika. Haleluya! Zipo kinga zinafanya jamani, zinaingilika vizuri tu. Hata wewe umepewa na bibi mzaa kuku wa miaka na miaka, kuna watu wakikucheki kwenye ramani wanakuwa na wewe mweupe tu, yaani anakushughulikia asubuhi, jioni umeingia kaburini. Haleluya! Lakini sisi kazi yetu, hata hiyo kinga wanaoisema wakiitazama haionekani, kwa sababu hiyo kinga imezidi. Haleluya! Leo kuna ulinzi, kila nchi ina ulinzi wake. Kuna vitu wanafunga wanaita rada. Rada ni kamera ambayo inaona nchi nzima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba adui hapiti popote. Lakini sasa hivi kuna wataalamu wana madude ya kisasa, yaani akipita hata rada yenyewe haioni, inapoteza mwelekeo. Utaenda mahali mpaka ilizi yenyewe itaungua, yaani utaishuhudia ilizi yako inaungua huku umeivaa kiunoni, inateketea kwa sababu ni pazito.
Haleluya. Lakini Yesu anasema mimi Yesu ndiye mchungaji mwema wa kukuangalia wewe unakokwenda, unakotoka, kukutafutia malisho na kadhalika. Yeye Yesu ambaye anakaa ndani ya nani? Ya watu, ili wewe kupitia hao watu ukutane na huyo nani? Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu ambaye anamuelewa Yesu vizuri, anamjua Yesu vizuri, yaani haya mambo mengine kwake yanakuwa kama ni uchafu hivi. Haya mambo ya nguvu za giza yanakuwa kama ni uchafu fulani, kwa sababu nguvu za Mungu zilizoko, Mungu akishuka, hata shetani mwenyewe hawezi kustahimili kabisa, lazima atakimbia tu. Sasa huyo Mungu ndio naambiwa yuko ndani yetu sisi, ambaye hawezi kustahimilika. Haleluya. Ambaye yeye sasa anakuja kukabiliana na huyo mwizi. Yaani kwa lugha nyepesi tunasema kwamba shetani ni mwizi, na mwizi ni kupigwa pamoja na kuchomwa. Haleluya.
Amen.
Jamani, mwizi ni kupigwa pamoja na kuchomwa.
Moto.
Kwa hiyo shetani ni mwizi. Mimi naita shetani ni mwizi kwa sababu Mungu ninayemwabudu najua kabisa ana nguvu kweli kweli. Wangesema we ukiita shetani ni mwizi mwenzangu, hey, we. Haleluya. Watu wana hofu na mashaka. Lakini nasema hivi, shetani ni mwizi kwa sababu Biblia imemtamka yeye ni nani? Ni mwizi. Kazi yake ni kuiba, kuharibu pamoja na kunyang'anya. Kazi ya Yesu ni kuleta uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Waweza kuangalia umeharibikiwa mambo mangapi? Umeibiwa mambo mangapi? Hapo hakuna kitu kama kinachoniuzi kama pepo anaweza kusema hakutakiwa kuwa hivi, halitakiwa kuwa na hela, lakini tumemfilisi, halitakiwa kuwa vizuri, tumemnyonya. Haleluya. Kwa hiyo kumbe nyinyi kazi yenu ni kuharibu watu, watu walioumbwa na Mungu wakawekewa vipawa na kadhalika. Kazi yenu ni kuja kunyang'anya vile vipawa. Ndio maana mimi nikasema siku moja, kweli shetani hawezi kumsababisha mtu akapata mtoto hasa wazi akaibe kwa mtu mwingine alete huku. Na ndio maana wengi wanapopatia watoto kwa waganga ya mambo yale yanakuwa ni siri sana sana, kunakuwa na shida sana, kwa sababu yule mtoto ni wa wizi. Haleluya. Au akufunge yeye mwenyewe, alafu uende kwa mganga ajifanye anakusaidia, kwa sababu anajua alipokufunga aende akakufungue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu kazi yake yeye ni kukusaidia wewe kutoka kwenye mateso na vifungo vya yule nani? Mwizi. Fungua kitabu cha Luka sura 8 mstari wa 2.
Nasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo.
Na wanawake kadha wa kadha
Sikiliza, na wanawake kadha wa kadha
ambao walikuwa na pepo wabaya
ambao hawa wanawake walikuwa na mapepo, tena hayo mapepo ni mabaya
na magonjwa wakaponywa.
na magonjwa, lakini wakaponywa. Twende.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena,
Na huyo mtu wa kwanza kwenye kumbukumbu ni Mariamu anaitwa Magdalena.
aliyetokwa na pepo saba,
Mariamu Magdalena alikuwa na pepo 7.
na Yohana mkewe Kuza,
Na Yohana mkewe Kuza,
wakili wake Herode,
wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi
na Susana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao.
walikuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Inatosha. Yaani Biblia inasema kwamba huyo Mariamu ambaye anatambulika kama Magdalena, kabla ya kukutana na Yesu, mwilini mwake walikuwa wanaishi mapepo yasiyopungua 7. Haleluya.
Amen.
Maana yake sasa Shetani aliwekeza baada ya kuiba vitu vyake, ya kukamata mambo yake, akamwekea mapepo yasiyopungua 7 yaendelee kumnyonya na kumwangamiza na kumdidimiza. Alipokutana na Yesu, yale mapepo 7 yakafanya nini? Yakaachia. Badala yake huyu Mariamu Magdalena alikuwa na kazi ya kumhudumia nani? Yesu. Ni sawa na leo umefunguliwa, sawa na leo umemwona Bwana, lakini kazi yako inayofuata ni kukaa katika kanisa sasa na kuanza kulihudumia kanisa. Haleluya. Sasa angewezaje kumhudumia Yesu ingali huyu mtu ana mapepo mwilini mwake yasiyopungua 7? Tena siku hizi tumepitiliza. Mimi nishakutana na mtu ana mapepo sijui 90 na ngapi, sijui 100 na kitu. Yaani unaomba mpaka unachanganyikiwa, unasema mtumishi, tumebaki 85, pepo tu, pepo tupo 70, pepo tu 40, pepo 20, saa 12 inaenda saa 1, tupo 10, sisi ndio ngunguli, pepo toka wawili, pepo mmoja ndio yanamalizia naondoka, 50 ndani ya mtu mmoja. Haleluya. Manake ana pepo la kuumwa kichwa, ana pepo la kifafa, ana pepo la umaskini, ana pepo la kukataliwa, ana pepo la jalala. Yaani wamejirundika huko, wamejikusanya kama vile kuja kupanga kwenye nyumba, wanaingia sasa kupanga na kodi hawalipi. Kazi yao ni kunyonya tu. Wewe unakula, damu ikiongezeka ndio chakula chao wananyonya, kwa sababu wamepanga kwenye nyumba hiyo ambayo wewe mwenyewe umewaweka ndani, wamejaa karibuni 90 kasoro. Unafikiri huyo mwanaume atatokea wapi wa kukua? Atatokea wapi? Kila kitokea, mama mmoja alisema ya kwamba kila nikichumbiwa mwanaume nashangaa, asubuhi nikikutana naye nakimbia. Ni kwa sababu yale mapepo yanamfuata usiku, yanamtisha, yanamwambia ole wako, uende ukatoe mahali pale, ole wako, tutakumaliza. Na kwa sababu yule mwanaume hana Yesu, anakimbia. Haleluya. Tunasema wewe hujaolewa, kumbe ni mke wa mtu. Haleluya. Haleluya. Ni mke wa mtu unatembea. Mapepo yameshafunga mikataba kila kitu. Wakiona wanasema mke wangu yule anaenda kwenye birthday, mke wangu yule anakwenda sokoni, mke wangu yule sasa anakwenda wapi? Kwa sababu wao wamewekeza kule ndani. Maana yake hiyo ndio kanuni ya mwizi, anaiba kila kitu. Kuna mwizi mwingine anakuibia kimikataba tu, anakuja kama anataka kukusaidia, kumbe anataka kuiba madini, kumbe anataka kuiba dhahabu. Kama anataka bila anajifanya anataka kukusaidia, kumbe ukiingia mkenge umesaini mkataba, unakwenda na maji. Haleluya. Maana kuna wakati kweli watu wanatembea kwa waganga, wanatafuta msaada, lakini kule wanakwenda kusaini mikataba, wizi unabadilika. Sasa unaanza kuibiwa pasipo kujijua, maana zamani ulijijua, ndio maana ukatafuta msaada, ukatafuta mganga alipo, lakini kwa sasa wameshituka, wanaiba kimya kimya. Utashangaa tu mambo yameharibika. Kuna historia moja inasema katika Tanzania, wazungu walikuja Tanzania, walimkuta kipindi kile rais wetu ni baba wa taifa, wakamwambia ndugu yangu baba wa taifa, tumeshuhudia ile Morogoro hakuna bahari, tunataka tuweke bahari pale, tuweke samaki wajae ili wananchi wapate kitu. Baba wa taifa akakubali. Kumbe watu walishapima wakagundua kuna madini, tena madini kweli kweli, ukubwa wake ni kama ngumi. Mzee akasaini, watu wakaingiza makatapila, akachimba mchanga ukasafirishwa ukapelekwa nje. Kumbe wamekwenda kupima wakakuta kuna dhahabu. Leo tumeachiwa ziwa lile, tumeachiwa lile bwawa. Leo tunasema jamani, Morogoro ni mji kasoro bahari. Kweli ni kasoro bahari, kwa sababu kuna wajanja wameingia kazini, wamebeba vya kubeba. Haleluya, haleluya. Leo kuna wajanja wanaingia kazini kwa ajili ya maisha.